Yesu asifiwe, watazamaji wangu popote mnaponitazama kwenye YouTube, kwenye TikTok. Nataka niwakaribishe, karibuni sana kwa mafundisho ya siku ya leo. Leo nataka niongee kuhusu mchungaji wa kweli, maana makanisa sasa yamekuwa mengi, wachungaji wametokelezea, wachungaji wamekuwa wengi. Nataka nene na wewe mchungaji ambaye ulitumwa uchunge kondoo za Mungu, mchungaji ambaye Mungu alikuita na mwito wa kuhubiri, mwito wa unabii, mwito wa kutoa mapepo, mwito wa deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii vituko vimejaa makanisani. Mchungaji ulioitwa umebadilika, wewe si mchungaji tena, umekuwa ni umbwa mwitu. Tukikuona kwa nje wewe ni kondoo, lakini ndani ni umbwa mwitu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana siku hizi makanisa yamekuwa mengi. Mchungaji anafungua kanisa akiwa na target yake, anafungua kanisa akiwa na nia moja ya kwamba anafungua kanisa ili nitajirike. Sifungui kanisa kuelekeza watu mbinguni. Sifungui kanisa ili kusaidia watu wa Mungu ili waweze kufika kwenye uzima wa milele. Siku hizi makanisa yamekuwa ni biashara. Bwana Yesu asifiwe. Na sisemi ni zote, kuna wale wachungaji ambao wanahubiri injili ya kweli na wale utawapata kule vijijini, kule ndani, kule risafu, wanang'ang'ana, wanahubiria watu watano, wanne, watu sita, watu 10, wanawahubiria injili iliyonyoroka, injili ya kweli. Lakini wachungaji wa mjini atahubiri neno moja ya kuelekeza mbinguni, lakini maneno 100 ni kukuitisha pesa na kukufirisisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio sababu unakuta watu wengi sasa waendi makanisani. Watu waliamua kaa kwa nyumba na kuochi mahubiri online kama haya ambayo nahubiri. Ukimuuliza mama, mbona uendai kanisa? Atakwambia neno moja tu, pastor wetu ni mtu wa kuitisha watu pesa. Baba mzee, mbona uendai kanisa? Hey, pastor wetu mtu wa kuitisha watu pesa. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, uko na kanisa watu 10 na umewekea mzigo watu wachange pesa wa kununulia gari. Gari ni 1.5. Watu ni 10. Hebu niambie, kila mtu atakuwa anatoa pesa ngapi ngapi? Kuna mama pale wa kibanda, kuna mzee pale wa mjengo, kuna ndugu pale anafanya kazi ya makanika. Hebu niambie, umewekea watu mizigo ambazo huwezi beba. Wewe mchungaji, shame on you. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani alikwambia lazima mchungaji akuwe na gari ndio akuwe ni mchungaji? Nani alikwambia mchungaji lazima akuwe na kitambi ndio akuwe ni mchungaji? Nani alikwambia mchungaji ni lazima avae suti ndio aitwe mchungaji? Bwana asifiwe. We kazi yako, Mungu alikutuma uhubiri injili. Mungu alikutuma uelekeze watu mbinguni, lakini leo hii umesahau chenye Mungu alikutuma. Umegeuka, unajitafutia we mwenyewe. Na ndio sababu unaona mchungaji anachukua loan, anakuja anajenga kanisa. Wewe unafikiri hiyo loan italipwa na nini? Wachungaji wengi roho wa Mungu aliwatoka, siku hizo walibaki na mwili. Ndio sababu wanauzia watu vitambaa, wanakuuzia mafuta, wanakuuzia kifagio ndio fagia mapepo, mapepo yanafagiliwa ama yanakemewa. Bwana Yesu apewe sifa. Eti wanakuambia kwamba haya maji, sasa nasikia kuna wale wanauzia watu maji. Ati haya maji ukikaa nayo 3 months unakuwa tajiri. Nani alikwambia? Nani alikwambia ukiweka maji ndani ya nyumba 3 months utakuwa tajiri? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe mchungaji unayenitazama, najua utapenda hii mahubiri, lakini wacha nikusaidie mahali, wacha nikwambie ukweli. Elekeza watu katika njia za Mungu. Hubiria watu kile ambacho Mungu alikutuma. Fanya kazi ambayo Mungu alikutuma ufanye. Bwana Yesu apewe sifa. Fanya kile ambacho Mungu alikutuma uweze kufanya. Mungu alikutuma uweze kuchunga kondoo zake na uzionyeshe njia ya kwenda mbinguni. Lakini wewe leo hii umekuwa ni mchungaji wa competition. Ndio unaona makanisa mengi sasa ni competition. Mwingine akijenga nyiko na vioo juu ya black, na mwingine naye anakuja anajenga yake ya gorofa. Mwingine akijenga nyiko hivi, yani imekuwa ni competition. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona wengi wanang'ang'ana. Wewe kanisa yako ni ya watu 50, lakini unang'ang'ana unataka kufungua TV ukuwe na TV yako. Bwana asifiwe. Ndio sababu mahubiri mingi ya wachungaji ni ya kulaani washirika. Oh, mnaacha mchungaji analala njaa. Oh, mnaacha mchungaji anatembea miguu. Oh, mnaacha mchungaji wenyu yeye. Oh, kanisa fulani wamenunua mchungaji wao gari. Oh, nini nini nini. Yaani umekuwa ni mchungaji wa murmuring, mchungaji wa manunguniko. Mungu hapendi manunguniko. Bwana asifiwe. Na ndio unaona makanisa mengi sana yamekuwa ni kama supermarket. Yaani mtu aingie, hauziwe maombi, Aingie auziwe mafuta atoke, aingie auziwe kitambaa, aingie auziwe matawi, aingie auziwe sijui vitu gani. Siku hizi nasikia wanauzia mpaka mchanga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nataka nikwambie wewe mchungaji ambaye ulitumwa na Mungu ufanye kazi yake. Mungu anakutazama. Mungu anakutazama. Wachungaji wengi siku hizi roho wa Mungu aliwatoka, walibaki na mwili. Na kujua mchungaji mwenye ako kwenye mwili ni rahisi sana. Utamkuta anapoanza kuhubiri mahubiri yake, atahubiri neno moja peke yake au maneno mawili kuhusu Mungu, kuhusu njia za Mungu. Alafu mambo mengine yote 2 minutes ataongea kuhusu Mungu. Lakini 1 hour ataongea kuhusu kutoa, ataongea kuhusu miradi ya kanisa, ataongea kuhusu sijui nini, sijui nyumba ya mchungaji, sijui inafaa mnunulie mchungaji ploti, sijui inafaa mnunulie mchungaji magari, inafaa sijui mke wa mchungaji akae vizuri. Nataka nikwambie my friend, wewe ambaye ulitumwa na Mungu kuja kuchunga kondoo zake, Mungu hakutuma ukuje uibie kondoo zake. Mungu hakutuma ukuje uhangaishe watu. Mungu hakutuma ukuje usumbue watu. Mama amekuja kanisani ako na shida, wewe unamwambia akupatie pesa. Mzee amekuja kanisani ako na shida, wewe unamwambia akupatie pesa. Mama amekosana na bwanaye kwa ndoa, amekuja kanisani ili apate usaidizi, lakini wewe unamwambia akupatie pesa. Mchungaji, wewe akili yako inafanya kazi? Bwana asifiwe. Are you normal? Bwana Yesu apewe sifa. Ndio sababu mmekoti maandiko yenye, yani unafinyilia maandiko mahali penye hapatakikani. Unatafuta kama maandiko unafinyilia hapo, alafu unasema hata Biblia inasema kwamba katika Malaki ya kwamba toeni zaka na sadaka. Tunajua inasema tutoe. Haijakwambia uwalazimishe, haijakwambia uwekee viwango. Nasikia hata sasa kuna makanisa mengine huwezi toa coil. Pastor anakuambia inue sadaka yako juu, kama Nikola anakuambia kaa nayo. Bwana asifiwe. Na wewe muumini, wewe mshirika, nataka nikwambie, unisikilize vizuri. Kama kanisa ambalo unashiriki, mchungaji anawalazimisha mnunulie gari, mchungaji anawalazimisha mnunulie ploti, mchungaji ni wa kuburingi tu pesa pesa every Monday, every Sunday, kila Sunday ni kuhubiri pesa pesa pesa, hakuna kitu kingine. Hama hiyo kanisa. Hiyo sio kanisa, hiyo ni supermarket. Hiyo ni kitega uchumi ametega hapo. Bwana asifiwe. Anataka kujinufaisha yeye mwenyewe. Na ukitaka kujua mambo ambaye naongea ni ya ukweli, nataka leo ufanye exercise na ufanye mtihani. Hebu angalia kanisa ambalo unashiriki, utakuta yule mweka hazina ambaye ni treasurer ni kama si mke wa pastor ni mtoto wa pastor, na kama si mtoto wa pastor ni ukoo ya pastor. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu ambao wanahusika na pesa tu pale, miradi kubwa kubwa kanisani, utakuta hiyo ni ukoo ya pastor ama ukoo ya bishop ama ukoo ya nani. Hakuna mtu mwingine anapewa hizo cheo. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu mwingine. Ndio unakuta siku hizi kanisa limekuwa ni kama ni la mtu binafsi. Ndio unakuta wanapiga picha wanaweka pale juu ya mlango, pasta na mke wake. Yaani kanisa ni la pasta na mke wake, sio la Mungu. Na nataka mnipatie hiyo verse nyinyi wachungaji, mahali penye Biblia inasema ya kwamba piga picha weka juu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mjue mlipotea. Wachungaji mumepotea. Wachungaji mumesahau njia ambayo Mungu aliwatuma mfanye. Mumepotea. Na ninajua mtanichukia. Nichukie, nawaambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Baki kuwa mchungaji. Kama ni gari Mungu atakupatia. Wewe hubiri injili mtu aguswe akununulie gari. Hubiri injili mtu aguswe asarenda akwambie mchungaji, huwezi ishi kwa rento. Ploti ndio hii, nimekukatia hapa, nimekujengea, title deed ndio hii. Yaani mtu anatoa kwa hiari kwa sababu umemhubiria, kwa sababu umemuombea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio vitu ya kulazimisha. Lakini sio vitu ya ujanja ujanja. Mpaka siku hizi nasikia kuna makanisa ambayo wameform sasa. Mchungaji ameform kikundi yake ya wagonjwa. Yaani wanajifanya wagonjwa. Alafu wanaweka kwenye mitandao. Eti mtu anajifanya shingo ilikuwa imelemaa hivi. Wakati pastor anaomba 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 shingo inakuja sasa alipona shingo. Nataka nikuambie wewe ambaye unafanya hiyo drama, ninaomba Mungu siku moja utakapoweka shingo hivi na isalie hivyo. Ubaki kiwete, maana yake unatamani kuwa kiwete ndio upate pesa. Ubaki hivyo. Bwana asifiwe. Mungu anaweza yote. Hauwezi weka ujanja kwa kazi ya Mungu na ufike mbali. Ndio sababu unakuta wachungaji kama hakuna mahali wanafika. Makanisa yanakwisha, wanapatikana na ujanja, wananaswa kwenye makamera wakiwa wanafanya ukora na ujanja, wengine wanafungwa na saulika. Kazi ya Mungu haitaki ujanja, wacha nikwambie. Kwa hivyo ni heri ubadilike, uache ujanja katika kazi ya Mungu.
Wacha ujanja, hata kama uliibia watu, wewe ni tajiri, wewe ni bilionea, wewe ni nini. Nataka nikwambie hiyo mali siyo ya halali, siku moja itaisha, itaisha. Na wewe ambaye unaendelesha hiyo vituko kanisani, ukidanganya watu ati tunatoa mapepo, my friend, hakuna siku pepo inaongeanga na pepo hainanga time ya kuongea na mtu. Mchungaji, wacha kutudanganya bwana, wacha ukora. Bwana asifiwe. Na alikwambia shetani yako na time ya kuongea na wewe? We tumia mbinu nyingine kutafuta pesa, lakini sio kwa kazi ya Mungu. Fungua biashara huko nje, fungua biashara zako, fanya nini, tafuta pesa kwenye biashara yako, lakini ikifika kazi ya Mungu, hubiri injili ambaye Mungu alikutuma ufanye. Fanya kazi ambayo Mungu alikutuma ufanye, hubiri injili ya kweli, watu waokoke, watu wabadilike. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuwa mkora kwa kazi ya Mungu. Ukora itakusaidia. Hata ukialikwa mahali una demand ulipwe. Hata waimbaji mko na hiyo tabia. Ukialikwa mahali una demand ulipwe. Ulipwe. Sababu ulilipa Mungu akupatie hiyo gift ya kuimba. Mpaka unaogopa kualika mwimbaji fulani sababu huyu mwimbaji ako very expensive. Anataka milioni 2 kwa account ndio akuje. Suka na hiyo uimbaji yako. Kaa na hiyo huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikatai kuna ile kubarikiwa na watu, lakini naongelea ya demand. Unipate mzuri. Unaweza kuniambia mchungaji, sasa nataka mimi nakaa huku, wamenialika Kenya nikuje, sijui nifanye nini, kwenda kujaje? Sikatai, kuna ile yenyewe mtu mwenyewe unaambia tu mtu okay, wewe unaweza kunipea nini? Sio demand 2 million. So hawa wadogo wadogo wa chini watakualika ukuje ubiri, watakualika ukuje uimbe. Ndio unaimba nyimbo mzuri zinatubariki, lakini tunaogopa kukualika because ya hiyo demand yako. Tena lazima pesa iwekwe kwa account, unikatie tiketi ya ndege. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wengine wanaisha tu wanasaulika because ulianza kulipisha chenye Mungu hakukulipisha. Wewe wacha ambia mtu okay, mimi nakuja, niko ready kuja kuimba, lakini wewe kulingana na uwezo wako wewe unaweza fika wapi? Akwambia mimi naweza kupa shilingi 50,000, si ukuje? Na demand 2 million. Mwenye unasema akupee 2 million hajaishika 1 million tangu azaliwe. 2 million anatoa wapi? Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe mchungaji, wewe mwimbaji, jiulize, yenye nafanya hii ni haki mbele ya Mungu? Bwana asifiwe. Na kama ni haki, na wacha Mungu akusaidie uzidi kutenda haki. Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Pastor Sure. Ukitaka kunipata kwenye TikTok niita Pastor Sure, kwenye YouTube niita Pastor Sure. Tutaongea mengi, tutajadiliana, na mimi huwa nakwambia tu ukweli. Ukinialika kwako nihubiri, be ready. Niambie waumini wako ukweli. Mimi huwa sikubembelezi.